Naamini kitakuwa ni high, high profile, haitakuwa ya kawaida.
Mkutano uliopita ule wa majuzi tulimuona Gael Bigirimana ambaye alisajiliwa na Young Africans, lakini hakuwa na msimu mzuri zaidi. Pengine labda wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye mikutano hivi wanakuwa hawana bahati nzuri kwenye pitch.
Hapana, unajua Gael Bigirimana ni mchezaji mkubwa na profile yake ilikuwa ni kubwa kwa kweli, kama ambavyo inaweza nikatolea mfano kwa Saido Ntibazonkiza, lakini yaliyotokea ni yale ambayo tunasema wachezaji wanashindwa kuadapt labda mifumo ya nchi au football ambayo ameikuta kwenye nchi hii na yeye imeshindwa kwenda naye sawa. Lakini kwangu mimi naamini ilikuwa ni surprise nzuri kwa mchezaji wa aina ile, na alikuwa mchezaji mkubwa. Naamini kwangu kwa 100% ameshindwa tu kuadapt mazingira kama ambavyo wachezaji wengine wakubwa wanashindwa kuadapt mazingira kwenye nchi nyingine kama Eden Hazard ilivyokuwa.
Kwa hiyo huamini kwa yule ambaye hauamini kwa yule ambaye atakayekuwa.
Yaani kwa huyu wa leo naamini kwamba ile haiwezi kutokea mara kwa mara kwa kila mchezaji kwenye hiyo klabu. Inaweza ikatokea mara moja, lakini mara mbili, mara tatu zote huwa zinalipa. Hata Real Madrid wanavyokuwa wanasaini wachezaji wakubwa, inatokea mara chache sana ambao wanashindwa kuja kuadapt mifumo ya Hispania. Wengi huwa wanafaulu. Kwa hiyo tulimleta Saido na alifaulu vizuri kwa Young Africans. Tumewaleta wachezaji wengi wakubwa hapa, kina Fiston Kalala Mayele, tumewaleta wakina Mbappe hawa Wakongo hawa, tumemwona ule Maxi Mpia Nzengeli. Tumeleta hapa Djigui Diarra, mchezaji mkubwa kweli kweli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki. Wengi wameingia kwenye mfumo, ambao hawakuingia kwenye mfumo ni wachache. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata huyu atakayekuja kama ni mchezaji, aidha tutaletewa mtu mwingine kwenye benchi la ufundi, tukiletewa mtu mwingine wa aina yoyote, hiyo ni surprise kwa wananchi na tutaipokea, na tunaamini tukisupport vizuri tutaenda nayo msimu ujao.
Bodi Yanga, kuna jina linatembea la Jean Baleke Otos. Sasa sijui ni surprise ama hili mnalifahamu, liko wazi, unaweza kutufahamu. Yanga wataongeza mshambuliaji na inasemekana Baleke yuko Dar es Salaam na anataka kucheza Champions League ya Afrika na sio shirikisho.
Jean Otos Baleke, striker wa boli, aliachwa yule, si ndio? Aliachwa akiwa ana goli 8, alafu aliachwa yeye na swaiba wake Moses Phiri, watu hatari kweli kweli. Hilo ni mimi naliacha kama litabaki kwa uongozi wetu, manake mimi kwangu naamini Baleke ni mchezaji mzuri sana kama ambavyo Moses Phiri alivyo mchezaji mzuri. Walifanya makosa ya kumtema Baleke, walifanya makosa ya kumtema Moses Phiri. Ikiwa hivyo ambavyo mimi naona wallahi Yanga msimu ujao tutakuwa na balaa zito. Unajua Yanga ni kuna kitu mnatakiwa mnoti. Unajua madunduka hawa ni watu wa ovyo sana. Yaani hawa wapinzani, yaani sijui niseme hawezi kuwa wapinzani wetu kwa sababu ni watu wa ovyo. Mimi siwezi kuwa na upinzani na mtu wa ovyo. Niliwaambia kwa timu ambayo ni makini walipaswa kufanya maamuzi pale ambapo walikuwa wameona wamekosea kabla msimu haujamalizika. Kama ni kocha wangempata kabla msimu haujamalizika, pale ambapo ameondoka tu yule Beni Kaachika, ndio niliwaambia ataachika na Beni Kaachika kaachika kweli. Kwa hiyo walitakiwa wafanye maamuzi walivyoachana na Beni Kaachika pale pale walete kocha mwingine, na kama ni kujiuzuru basi hao watu walitakiwa wajiuzuru pale pale ambapo waliona wamekosea, ili wanapoanza msimu waanze upya. Sasa hiki kipindi hiki ambacho unakiona cha mapumziko, hiki sio kipindi cha mapumziko. Hiki ndo kipindi ambacho ubingwa unatengenezwa. Yaani huko na kona ligi inaanza mechi ya kwanza, yale yote ni maandalizi ambayo huwa yanafanyika kipindi kama hiki. Hichi sio kipindi ambacho wewe unatakiwa ujiuzuru, huyu ajiuzuru, sijui nani ajiuzuru. Hiki ni kipindi ambacho sasa mlishavurugana, mmekaa sehemu moja, mnaelewana, mnafanya mambo yenu kwa ustadi. Kwa hiyo naamini kwa staili wanayoenda nayo na usajili ambao sisi tunaofanya kwenye klabu yetu, kaka, msimu ujao sio tu bingwa tena. Sisi tunaamini tutapata competition kutoka kwa Azam. Tutakuwa bingwa tena kwa miaka 10 mfululizo. Hii ambayo tumechukua hii si miaka 3, tunayo 10 mbele ya kubeba, kwa sababu utaratibu wao wa uendeshaji wa klabu yao ni wahovyo wahovyo wahovyo, na wanavyoendelea nao neno Simba na Yanga litapotea.
Utakuwepo na Yanga na Azam. Yaani kama ambavyo Mamelodi Sundowns ameweza kuingia pale South Africa, akaweza kuingia katikati ya Kaizer Chiefs na Orlando, na ukaona baada ya kuingia Mamelodi kuna baadhi ya timu zikampisha Mamelodi Sundowns. Basi hata huyu Kolo ana kila sababu ya kumpisha Azam. Yaani hakuna longolongo wala kuanza kusema sijui mpira wa Tanzania watu wana balance, sijui serikali, hilo mambo hayo hutayaona milele, nakwambia mimi. Azam anaingia hapa, atakaa nafasi ya pili kwa miaka zaidi ya 4 5 hapa, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye njia. Unajua Azam ameshaingia kwenye njia. Kwa mtu ambaye ana jicho la football, usajili wanaofanya msimu huu walivyomaliza, pointi ambazo wamekusanya ni tofauti na za miaka mingi sana. Wameshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo Azam akiendelea kung'ang'ania hapo na usajili ambao ataongezea, hatutakuwa na Simba na Yanga, tutakuwa na Yanga na Azam Football Club.
Mna mkataba.
Huyo alisema bilioni 20 imewekwa. Saizi kila mtu anasema bilioni 20 haijawekwa hata buku, haijawekwa hata jelo, haijawekwa. Ila zile pesa ambazo alikuwa anatoa yeye za kununua mchicha kambini, kupanda bodaboda kutoka pale wanapolala mpaka kwenda uwanjani, zile bodaboda zote zilizokuwa analipia za bukubuku, anawadai deni. Wewe unaelewa maana deni? Mtu anakukopesha hela bila mazungumzo, bila makubaliano.
Tatizo nani sasa? Wewe unavyoona unaona tatizo nani hapa? Anayedai anayedaiwa.
Huyu anayewadai ana matatizo mengi sana.
Vipi tena?
Yaani unawadaije watu ambao ukuambia kama unawakopesha ulikuwa unawagea hela? Yaani wewe uwape watu hela alafu uwaambie kwamba mimi nilikuwa nakukopesha hizo hela, akulipe, anakulipaje? Na huyo mtu unamwona kabisa hajiwezi, hajitambui. Ujue wale madunduka hawajiwezi, hawajitambui. Hawana kadi za wanachama ambazo wanalipia ada kwa mwaka. Sasa hivi wapo wanaishi kiujanja ujanja tu. Wametafuta hadi mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa mchongo. Hawana mfumo wa kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama tulionao sisi.
Saa hizi si ndo analeta mwingine sasa.
Sisi tunaye Ibrahim Samuel, mtu chuma, mtu wa maana kabisa. Yaani ukiambiwa huyu ni mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, unaona kabisa hapa president kuna kitu alikiona kwa huyu bwana mdogo, akaamua kumleta Young Africans. Angalia namba zinavyosoma kwa wanachama. Watu wanasajili mfumo wa kidigitali, wanachama wanaongezeka kwenye klabu ya Yanga. Mwamba akawaweka mashabiki karibu na klabu yao. Ile fan engagement inafanya kazi katika ubora mkubwa. Sasa wewe unaenda kumtafuta mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wanachama wepi ambao wanasajiliwa? Huyo mkurugenzi anakuja kufanya nini kwenye timu yao? Mpaka watafuta mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wale hawajielewi, hawajitambui. Yaani kazi yao ni kuigilizia.
Kwa maana yake mkurugenzi atakuwa anakula hela za bure.
Mkurugenzi anakuwa anakula mshahara wa bure kabisa kwenye timu yao. Ana kazi gani? Anaenda kushughulika na mashabiki wepi?
Hawana mashabiki wa kushirikiana nao. Sasa Godi tumeona mabango ya 5-2, 5 ngapi ngapi, lakini anaongea mtu wa Simba kwamba ile mechi ilikuwa na mambo mengi sana. Sio tu boli lenu tu, mambo yalikuwa mengi.
Haya, na yule kocha wa magolikipa wa Simba Kadena alisemaje naye kuhusiana na Aishi Manula?
Kadena akaongea. Sasa kuna namna ilikuwa sio kawaida.
Sio kawaida. Na bado walienda waliompa kauli kocha wa magolikipa amteue golikipa Aishi Manula aende akadake kwenye ile mechi. Ni nani ambaye alienda kutoa kauli? Alitoka engineer.
Kauli haijulikani imetoka Yanga au Simba, watu hawajui.
Kwa hiyo engineer ndo alienda kutoa tamko. Basi tuna maana tunawaendesha. Kama engineer anaweza kutoa kauli Manula adake kwenye game ya dabi, basi tunawaendesha. Basi bado wako kwenye mikono yetu kama ambavyo walikuwa zamani, si walichoromoka wale wakakimbia. Inawezekana sasa hivi bado tunawahudumia, na kwa sababu Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, inawezekana anasimamia na madunduka, watakachoambiwa wanakubali. Mechi ijayo basi inabidi Mangungu akagolini. Mangungu
Mshijaa ndo kauli hiyo tena.
sasa tutatoa kauli kwa sababu kama si ndo tulisema kauli Manula akagolini, mechi ijayo ya ligi hiyo kwanza Yanga Wesani, maana ndo mechi ya kwanza kukutana na Makolo.
Mtamwambia kocha mwingine.
Mangungu inabidi aanze namba 1 mlangoni pale, mlinda mlango nambari 1 ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo mzee wangu jiandae kukaa golini, kwa sababu mabingwa sisi machampioni tunazungumza, na tukizungumza kauli yetu ni sheria.
Bingwa misimu yote.
Kwa hiyo kwa sababu yule kagoma hadi kujiuzuru, baki yule ndo mtu wa maana kabisa ambaye yani hata umtikisaje yeye ni kingunge ngombali. Yani hatoki. Huyo ni mtu chuma. Sasa kwa sababu Mangungu ni mtu wa maana, basi sisi tunakuhitaji sana mzee wetu. Kaa golini mechi ya dabi ambayo Yanga wa Hisani.
Asante.
Ngunge ngombani.